Tetesi Gift Yanga amedanganya hajaitwa. Okay, hatua ya pili nini? Hii timu iitwe mataifa, hawa Yanga hawezi kuniambia ukweli. Pigia ndimbo. Piga pale kurugenzi mashindano bana. Katika hawa international players hapo, barua imekuja hapo, watakwambia. Hamtu, process hiyo pia hujui. From nowhere unaandika Yanga amedanganya. Gift aliitwa national team ya Uganda, yeye na Khalid Aucho na Gift Fred kwa ripoti ambayo wameitoa technical staff ya Uganda alipata wanasema ni minor injury. Mkumbuke Uganda anakwenda kwenye mechi muhimu ya AFCON qualifier. Na sisi tumuombee heri. Tupo naye kundi moja. Tu declare tu interest hapo. Ikiwezekana wafungwe. Au ikiwezekana mechi isiwepo kabisa, wafutwe wote. Ndio tunaombeana hivyo. Sababu sisi tunaenda ugenini Algeria. Mechi ya Algeria cha kwanza Mungu tusaidie, pili tuingize timu. Ndio tutakwenda Algeria. Mimi nimekaa asubuhi nasikiza uchambuzi leo kipindi kimoja hapa. Sio mchambuzi gani akasema kwamba akawa anatoa rekodi za Algeria kwenye ule uwanja. Kwamba Algeria kwao sijui kutoka mwaka fulani hajawahi kufungwa, anaelezea. Akasema huyu jamaa kwa nini anatutisha? Sisi tunajua hawa ni Algeria, huna haja ya kutugia vitu. Wewe tuambie tu Mungu tusaidie tukashinde. Yaani huna haja ya mchambuzi tumue tuone una data. Algeria si kufungwa kwao ngumu. Tunajua, wewe usitutishe. Kwa sisi mchezo huu wa mwisho wa Algeria huu, ya Rabbi tusaidie, tunaingiza timu. Umeelewa? Tunakwenda kupambana nao. Hamna haja kuogopana. Hajafungwa miaka 10, shauri lake. Sisi ya Rabbi tusaidie, tutakwenda. Kwa hiyo Uganda tunaanza naye nafasi. Micho akasema kwa kuwa mwenyewe natafuta mechi ngumu, sina haja ya kwenda kwenye mechi kama hii na mchezaji ambaye namuona hayupo sawa, kwa maana utimamu wake wa mwili ana injury kidogo. Kwa hiyo kwa afya ya mchezaji, maana angeweza kwenda kumrisk alafu damage ikawa kubwa zaidi. Bwana wewe baki na option nyingine, kalikaa vizuri, maana alikuwa jeraha muda mrefu. Amerudi jana, amekimbia pale kidogo, leo atakuwa avi, aendelea na training. Ilikuwa ni minor injury ambayo benchi la ufundi liliona hakuna ulazima wa kulazimisha kumtumia. Ndio maana amerudi. Sasa watu wasiojua mpira ndo hao. Nimesema kutokujua mpira, je, muelewe hii terminology. Kutokujua mpira sio mpira unaoona ukichezwa. Inawezekana ukaenda uwanjani, unaona pale Benjamin Mkapa au Azam Complex. Kila mtu pale akienda anajua mpira. Kwa sababu anauona. Anamuona Maxi, anamuona Yao, unauona mpira. Lakini mpira kujua kuuelewa nje ya pale ndio tunachokizungumzia hapa. Yaani kuelewa kwamba okay, national team call up zinakuwaje? Procedure gani zinapitia player na timu ya taifa. Hivi nyie niwaambie mfano. Hamjawahi kushuhudia.